Bwana, kila siku ya Ijumaa na Jumamosi hakikisha tu kwamba unakuja Kibati cha Uruguay kama una kipaji vizuri ili uweze kutambulisha ngoma zako safi. Lakini pia kama una birthday yako party unataka kula na wana wa Kibati cha Uruguay, bwana karibu sana. Bwana kubali kwa hivi sasa tunaelekea kwenye jambo letu kopo jipya pia kwa awamu ya pili. Anakuja nani? Sijui.
Mike iko chini kidogo, Side mtu hatari. Side mtu hatari. Bwana tunamleta kwenu time hii anaitwa Legacy Jini.
Micha kwanza nikilewa napandisha mzuka, Kilimanjaro kileleni kwa miguu nafika, alafu nikilewa miwasi vunji chupa, eti nazishe vurugu naenda kuvuta shuka. Oya we dada, sinivalie kimini, mwenzako nkilewa wa pombe za shuka chini. Oya we dada, embu kuwa makini, mwenzako kina nipandisha majini. Tatamani hapo kati hapo panatia hamasa, yani hapo kati hapo panapotumalizia pesa wauni, hapo kati hapo panatia hamasa, yani hapo kati hapo panatumalizia pesa wauni. Sasa usiulize nikilewa, eti nakwaje nikishalewa. Oya usiulize nikilewa, eti nakwaje nikishalewa. Sasa usiulize nikilewa, eti nakwaje. Cha pili nikishalewa na pani.
Bwana simama hapo hapo. Bwana wewe unaitwa Legacy Jini ama unaitwa Legends Jini? Legacy Jini. Bwana simama pale utuambie sasa kopo jipya lako linaitwaje, producer ni nani? Ili tuweze kukinukisha mwanangu. Karibu.
Kopo langu jipya linaitwa Baby Wangu, producer Shampa naye hapa.
Linaitwaje?
Baby Wangu, Baby Wangu, producer Shampa naye hapa.
Twenzetu Side mtu hatari.
Akasura kamdori ukimtizama, macho ya golori karisi kwa mama, wake njiwa pori nimenasa mtama, yani sina kauli chochote anachosema, kajaliwa sura macho umbo, hivyo ndo vinanimaliza nguvu. Alikuwa na sura kajaza tundo, ndo maana mimi nakesha kumomba Mungu wasinibie, mi ndoto zangu ni kuwa naye, awe mke wangu na mimi niwe mume, na macho yangu yalimwona yeye, bendera fuata upepo nikamfuata yeye. Huyu ndo mpenzi wangu, huyu ndo mpenzi wangu mimi, huyu ndo mpenzi wangu, huyu ndo mpenzi wangu mimi, huyu ndo mpenzi wangu, huyu ndo mpenzi wangu mimi, huyu ndo mpenzi wangu.
Bwana safi sana.
Hapa jamani, chogo chuma unalia misele.
Bwana safi sana. Bwana Legacy Jini bwana ndio huyo hapo bwana, kopo jipya lake ndio hapo amelitambulisha hewani na kile moja kwa moja wa Tanzania wameweza kulipata na kulifahamu, linaitwa Baby Wangu.
Nisingerudisha miwani. Ya Legacy Jini yeye bwana, kabla ya chochote Watanzania wanampata kupitia namba 0620 ama 0620 35.
Ndio. Ndio. Inamaanisha 31 83.
Ya, yeye anapatikana kwa namba hizo. Tunarudia tena ni 0620
Lakini pia ni 31 83.
35. Ameongozana na nani pale?
Atuambie.
Bana, mimi naitwa Shampa.
Unaitwa Shampa.
Kwa jina naitwa Shampa, ni mtayarishaji wa muziki huu ambao ndo amekuja kuutambulisha ndugu yangu.
Maana wewe ni producer wewe.
Producer.
Hongera sana mzee kwa ngoma kali. Biti mwanangu ni la kijanja sana, alafu watu wanaruka kweli kweli yani. Umempatia sana mshikaji wetu anaitwa Legacy Jini. Legacy Jini.
Naam.
Tuambie kwenye mitandao ya kijamii unapatikanaje, lakini pia maneno machache kwa mashabiki zako.
Napatikana kwa jina hilo hilo Legacy Jini. Kasoro Instagram tu official Legacy Jini. Lakini mitandao yote unaandika tu Legacy Jini.
Hivyo hivyo.
Mitandao yote yani unaandika Legacy Jini, ila kasoro Instagram tu.
Na au vipi? Instagram unaandikaje?
Unaandika official Legacy Jini.
Au vipi?
Yani pale unatia official tu kwenye Instagram.
Maneno machache kwa mashabiki zako.
Naomba mnisapoti kwa sababu ndo kwanza naanza mziki, nitoka kwenye Bongo Flava nikahamia kwenye Singeli. Ila nashukuru Mungu kwenye Singeli wamenipokea vizuri.
Ndio.
Na bado nafanya kazi na nini na maproducer wa Singeli.
Na ni mara yako ngapi kuja Kibati cha Uruguay?
Kwa Kibati cha Uruguay ndo mara ya kwanza.
Ndo mara ya kwanza.
Ndio.
Unatokea pande zipi?
Natokea pande za Mbezi Kimara, Malamba mawili.
Malamba mawili. Safi sana. Maeneo ya Kibozoni kule.
Papa Kibo yupo, nimemtaja humo.
Papa Kibo umemtaja?
Ni moja ya watu wanaonisupport sana ambao na connection nao, japo sipati muda kukaa nao, ila ni moja ya watu ambao wanatusikiliza kwa sababu kuna brother yetu pale anaitwa Prosper Kiduku ambaye mdogo wake Toa Kiduku, ndo anatuconnect naye.
Ndio. Prosper. Okay.
Katika ile baa ya Kibozoni pale ndio chief bodyguard.
Safi sana. Bwana Kibo yeye ndo bosi wetu sisi. Tajiri mtoto.
Ndio.
Yeye ndo mdhamini wetu mkubwa kupitia Kibo Spirit Double Kick kama unavyoiona hapo. Kwa hiyo ndio maana nilivyosikia tunatokea Malamba nikajua Kibozoni hiyo.
Ya, anatusupport kwa ukubwa sana brother.
Haina noma. Twende kwa producer. Producer Shampa.
Yeah.
Wanakupataje mitandao ya kijamii na namba zako mzee?
Bana, kwenye mitandao ya kijamii mimi napatikana kwa Shampa, mitandao yote ukiandika Shampa tunanipata.
Sikusikie mwanangu.
Facebook I am Shampa.
Ndio.
Kwenye mitandao ya kijamii unanipata kwa jina la Shampa. Kote TikTok, Facebook, YouTube unanipata hivyo yani.
Au vipi?
Kwenye namba ya simu ni 0683 53 46 09. 0683 53 46 09.
Bwana safi sana bwana, huyu anaitwa Shampa, huyo ndio producer ambaye amegonga ngoma kali sana baby wangu kutoka kwa Legends Jini.
Hiyo Legacy Jini hiyo brother.
Legacy Jini bwana, huyu hapa pande fulani hivi ya Mbezi Malamba kule. Kibozoni bwana, tuko pamoja. Side Mtotari, naomba tuondoshee Legacy Jini akiwa sambamba na Shampa producer.
Kumdindi on the mix.
DJ Cash.
Sifa ya macho kuona, lakini huwezi ukaiona kesho. Sifa ya moyo kutamani, lakini huwezi ukatamani kifo. Si ndio hivyo moyo katamani mapenzi, yanamtesa yanamsumbua.
Bwana Side kamata, Side kamata, Side kamata. Bwana Kibati cha Uruguay ni nambari moko na huwezi kupata tena nyingine kama hii. Bwana time hii tunamleta kwenu, anamuita Takito Africa.
Okay.